Karibuni sana kwenye GetToknow Show on Generation TV. And leo tuko na msanii mmoja anajulikana kama Simba. Simba vipi?
Niaje bro?
Uko fiti man?
Salama?
Kwa mzima?
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Nafurahi sana kuona pia mimi.
Hata pia mimi nafurahi sana ndugu yangu.
Mimi pia mzima kabisa. So Simba ni nani?
Wazi wazi. Simba Nduria ni mwigizaji, ni mwelekezi na ni mwandishi.
Ah. Ah. Aha.
Ya hizo zote ndio zina define mimi kama Simba Nduria.
So tuanze na mwandishi.
Mwandishi.
Ungetuambie mwandishi umeandika nini na nini, unaandika nini yani?
Yes. Alright.
Mm.
Nikikam kwa writing, naweza sema that physics teacher wangu ndio aliniinspire sana.
Mm. Ah, so ilianza high school.
Because my physics teacher was very boring. So anytime alikuwa anaingia class, alituambia that tutasoma physics ni kama wase wako university.
Yeah. Aha.
He's not a teacher who will tell us write this, don't write this.
Mm.
Yeye atakuwa na lecture. Whatever you feel is important ndio unaandika.
Ah.
So because somehow I'm not a science student, wacha tuseme tu kweli. So anytime alikuwa na pop in ndani ya class, mi na feel this is my moment to script write.
Ingia class tu eh.
Because wakati atasema physics andike date, pia mi nimefungua kitabu ya physics.
Yeah.
So wakati anaongea mi naandika mistari. Akipause pia na pause ni kama namsikiliza but mi nafikiria stuff zangu.
Wewe unafikiria script yako eh?
So well, that is how I started writing.
So in short, ulianza ni kitu imekuwa ndani yako ya uandishi na sana sana kwanza uigizaji sana sana mambo na play na vitu kama hizo movies vitu kama hizo.
Yes. Yes, manze. Yeah. Mm.
So ulianzaje yani katika life? Ni kitu ulirealize ungependa kujua ulianzaje hii journey yako?
So hii journey venye naweza sema it is in two ways.
Mm. Yes.
Because at the first time wakati nilianza hiyo ya high school kuandika play, we had a peer counseling club.
Yes. Ah.
So nikaandika script yenye ina deal na drugs, sex, yani zile mashida shida zinasumbua ma high schoolers.
Yeah.
So hiyo play wakati nilipatia mwalimu wangu wa peer education club, akaisoma akaipenda.
Mm.
Nikapatia plus director wangu because I was in drama.
Aha.
Akaniambia hii play ni kali bro, na kitu yenye naweza penda kufanya ni that I can take it to some school, alafu pia upate kakitu juu yake.
Okay.
Yeah, because nikileta kwa shule utalipwa being a student in this school, but I can, yes.
In the school, same school, yeah.
So the good thing is that alichukua akaipeleka to a primary school and nika feel so much better because it at that year ilitoa the best actor from the same script na plus ikashinda best there was a theme about drugs, best play in drugs.
Ah. Ah.
Yeah, so from there nika get encouraged. So nikasema that more nitaanza kuendelea kuandika, but sikukuwa nimepata zile basics za kuandika vizuri. But YouTube ilinisaidia sana because I started googling, alafu na plus nikaanza kuattend workshops.
Ah. Ah.
Still bado niko high school. Now when I finished high school ndio nikaanza kuandika plays.
Okay.
Yeah, my thing about kuandika plays ilikuwa nikapata spot somewhere in Buruburu, tulikuwa tunaishi Buruburu.
Yeah.
So kulikuwa na center inaitwa SOS.
Eh, so najua pale Outer Ring.
Yeah, so nikapenda pale nikapatana na jamaa fulani alikuwa hapo kama youth coordinator, nikamwambia I'm a creative, I write scripts and plus I can direct.
Yeah.
Na ninaona hii place inaitwa Youth Center. So mimi na my youth tunaweza piga kazi.
So wewe mnaweza ingiana.
Yeah, so akatupatia ile place, nilikuwa nafanya every last weekend of the month nina stage show, na stage show na stage show.
Yeah. Ah.
Until when sasa hii journey ya pili ikaanza kucome in the professional way, because now after doing everything for passion, at the end of the day mamangu alikuwa ananiuliza unapata nini, unaelewa?
Yes. Kwa unajua wazazi nao wanakuanga watu wengine.
Anani challenge, ananiambia so unapata nini?
Juu umeenda siku mzima umeleta nini ama umepata nini?
Eh, bas alafu hakuwa anataka yani mtu anitumie sababu niko na hiyo talent, unajua.
Eh. Ah, yeah, true. Mm, yeah.
So from there ndio wakati nilianza kufanya Gumbaru School, nikaambia producer wangu kando na ku act mi huandika script.
Ah, unaweza andika pia. Ah.
Akaniambia sawa basi, kama unaandika script andika episode moja. Episode moja ni 30 minutes, so pages zikikuwa kama 28 to 27 itakuwa fiti.
Ah.
Nilivyomtumia kwa email, akanipigia simu after 5 minutes. Anacheka, yani nasikia mtu kwa background anacheka kabisa, yani anaongelesha lakini hawezi jicompose baya.
Vitu zimemkunywa mbaya huko.
Alafu unajua Gumbaru School was a comedy.
I know it is very interesting.
Akaniambia thank you. Akaniambia eh boss, hii ujinga wote yani tume contain within you. Akaniambia wewe njoo sasa nikupatie sasa contract ingine kama writer. So hapo ndio nikaanza journey yangu ya script writing as professional, because sasa ningefollow venye broadcast inataka.
Ah, yeah.
Some words are censored, some like unaona kama venye mimi mwenyewe nilikuwa najiandikia script, I will write as many pages as I want or as short pages venye najisikia.
Yes, true. Mm. Mm.
Lakini saa hizi nimeingia professional, nafuata, naambiwa nini produce exactly, labda ni kitu gani sifai kuandika, nini na nini.
Iko na limit. Mm.
Yes.
So katika industry umefeel aje? Do you think it's something that is paying you really? Absolutely. Ama una feel ni kitu tu unang'ang'ana tu, you're just pursuing it because it's a passion as much as also it's a talent.
Yeah.
It's something that you're enjoying to do it and you think that it has really done a big, big, big thing for you in your life.
Kitu moja yenye naweza sema, right now industry yetu ina peak. It's not where it used to be 10 years back or 5 years.
Yeah, it's true. Yeah.
So personally naweza sema nina appreciate whatever I'm getting, because now even some people from abroad nini nini wanakuja kufanya shughuli.
Mm.
Alafu one thing that mi husema, Chris, is that anytime you're doing something out of passion, it will eventually pay, because you're putting your mind into it, you're putting your time into it, your energy, kila kitu unaiekelea hapo.
Yes, true. Yeah. Yeah, energy. Yaani ukilala tu it's the same thing that you're thinking of.
So exactly. So mimi zile contract so far nimekuwa nikisign, bro, siwezi complain.
Kwa hivyo sasa, yeah.
Nashukuru Mungu.
Touch about Junior. Junior, I understand kwamba pia umekuwa ukiandikia the nini, the show na vitu kama hizo.
Yeah. Yes.
How has it been in that also?
Yes. Also, when I was doing Junior, I enjoyed because tulikuwa tunaandika wawili.
Yeah.
Yeah, me and a very good writer anaitwa Faith, and we are very good friends.
Mm.
So wakati tulipata Junior, when I was watching it, sorry to say so, but kuna venye ilikuwa ina hata kitu inaitwa relevance, because tunapatiwa establishment shot fiti, inakaa Runda, alafu tukiingia store inakaa somewhere in Eastlands, either ni Pumwani, Pangani, Eastleigh.
Ah, yeah, true. Mm.
And then pia ile lifestyle ya wale watoi si ya place yenye wako.
Mm.
So when we met with Faith, nikamwambia now we're starting to write Junior, me and you.
Mm.
I think one thing we should do, we should bring the story home.
Yeah.
Unaelewa? The reason as to even Nigeria is having much market, say, ameileta mtaani.
Kuleta home kila kitu based on where the things that touch on you, vitu mnapitia kila siku.
Kama ni hiyo uchawi yao ni uchawi yao. Exactly. Venye hata wanaongea, you'll hear Desmond Elliot, he speaks very good English.
Yeah. True.
But mpate kwa movie, unasikia leo. So nikasema that is a thing that tutaileta relevance.
Mm.
So I enjoyed even actually writing for Junior because also the directors plus the actors wali appreciate.
Yes, yeah.
Alafu there's nothing as good as a scriptwriter ukiandika kitu blindly, yeah, and then uone artist ameichukua, ameona whatever you're writing na ameiput into life, because you know when you're writing, you're writing blindly.
Mm. Mm. The creativity. Yeah. Yeah, it's true.
Yeah, unaweza letea writer akata, sorry, actor asema, ah, yeah, sema, "Ai, bro, hii haiwezi."
Kwako inaweza kuwa interesting lakini mtu mwingine akisoma anaona ako like what's this?
But ukishaka hivi chini, anytime I was taking my time to sit and watch the show, nina appreciate whatever Faith ameandika, nina appreciate whatever episode pia mimi nimeandika.
Mm. Yes.
So Junior, it has been nice. I enjoyed all the time that I've been writing, but ikafika point nikaeka break kidogo because I was planning to do some other projects na sikuwa nataka kujifunga sana, ndio nikaeka break, but I'll be coming back to write for Junior.
Okay. Aha, nice.
Yeah, manze.
That's a good thing. I think personally I've watched all these shows na I think creativity yake nimelike.
Yeah.
Imekuwa kitu fiti sana sana sana.
Asante. Easy.
So like any challenges umeface, unaweza sema nini? In as much as umekuwa kwa industry pia ume experience maybe the success part of it. Have there been any challenges that you've gone through maybe?
True manze. Challenge mwanza yenye nimeface ni that financials, bro.
I know you're writing, but then what next?
Exactly. Unajua, naweza sema that acting, unlike any other business.
Mm.
Unajua kuna ile biashara yenye unaweza kunafanya, useme hii biashara nitakuwa ninafunga profit yangu daily.
True.
Yenye naweza kuwa nafanya monthly ama quarterly.
Mm.
Chapa yetu kuwa tricky sana.
And you know,
And also now when you're having bills to pay, alafu na plus being a face, landlord anakuona kwa TV, nikieka status WhatsApp, ana comment, ha ha ha.
mm.
I hope you have made all Kenyans laugh.
You
Also you have made my bank account to smile.
but
Ha ha ha. Alafu ananichorea emoji za kifuli za padlock na sura imekasirika, unajua.
well, yeah, it's very tough, I know.
So naweza sema that financials zimekuwa pia a bit tricky. As much as it's now starting to pay and all that, you have to be also patient.
Mm.
Alafu na tena pia kitu yenye naweza sema ni that hatujapata ile support.
Bado.
Hatujapata ile support because it's so, naweza sema it's so sad that theater zetu hazijai.
Yeah, it's true, unfortunate.
Tumekuwa na mamovie zenye zimeanza kupremiere like this month, last month, but tunaingia kwa cinema halls bado haijai.
Hapo.
So tukishapata hiyo support, because charity begins at home.
So in short, it's just the support.
Tupate support, alafu pia my investors, wacha watu wa believe in filmmaking, because right now I'm so sure so many people are having money. Yeah?
Yeah, true.
And if you can go and pitch idea ya filmmaking na mse mwingine ya pitch an idea of, let's say, technology, agriculture, huyu wa technology na agriculture ako so much likely kupata hiyo pesa than wewe wa filmmaking.
Yeah.
You understand?
It's true.
But when we start getting people, investors to believe in what we do, sponsors, film ita grow, bro.
Yeah, it's true.
Because so many people out here, they have amazing talent, they have great content, but ni hiyo tu support ina lack.
Yeah, it's true.
Yeah.
So where are you seeing this industry in the next like 5 years?
Mi mali ninaona hii industry, naona kuna kitu fulani yani naweza sema ni kama game changer ina happen, because people will stop doing things the way things were being done.
Art industry.
Sababu saizi kuna mtandao and it has very many people who can be able to access it.
It's true.
Saizi ile monopoly ati we have only like five stations, if your program is not in these five stations, then you're nothing. Inabadilika pole pole.
Yeah, it's true.
So many stations are coming up. Mtandao ndio hiyo, you can put things on your YouTube channel ama unaweza nini nini una get.
Yeah, nakuget kabisa.
So every person mwenye ni content creator ako na opportunity ya kuchange your game. So pole pole things like the way, let's say for example, also in comedy field, mafans na comedy, Kenyan comedy fans, akili zao pia zina grow.
Yeah, it's true.
Ile joke yenye ingepigwa kwa na wazee wetu yani time ya zile vipindi unazijua, man.
Yeah, najua back then 2000 huko.
Back then, saizi unaweza ijaribu na audience kuangalia, boss unajaribu nini.
Yeah, because times are changing and pia technology ina change.
Yeah, things are changing. Exactly.
So there's a very big and drastic change at the moment.
Yes.
Na pia watu wanataka kusikia kitu new. Si venye tulianza ukiwa mtoi nimesikia joke mpaka nishamea ndevu na still the same jokes ndo ziko zinachezwa kwa act zetu huku hivi za show na vitu kama hizo.
True that. Exactly. Yeah, true. Manze, hata unaweza piga joke kama venye umeng'ara hivi na iende home.
Right?
Kitambo ilikuwa tukishaanza kupiga joke lazima nijifungie labda kitai hapa, unaelewa?
Yeah.
Nibadilishe socks niweke ya blue na red.
Yeah, it's true.
Yaani nikae fala zaidi. But saa hizi hivi tu umepiga, mtu wangu jokes inaenda.
Yeah, because kitu ingine pia ni kujiamini tu.
True that, manze.
And I believe technology imekuwa diverse sana. There's so many platforms. Hata msee ako Mandera anaweza piga kitu yake na link ifikie watu wa Nairobi kila mahali.
Exactly. Yeah. Yes.
Yani na even across the world.
True that, true.
Because ni sisi tu I think tunajilimit tu. Tunakuwa na ile like kind of tunajihold.
Yes.
People don't want to make a step. People don't want to put a sacrifice.
Exactly.
We're just holding on to ourselves.
True, true. Yeah.
Yeah, I would just like want you to like advise these young people, just because I believe you're also a youngster. You've gone through these things, umepitia hizi challenges na vitu kama zote, and at least you can tell them just a word of encouragement, because I believe there's so many young people out there.
Kabisa manze. True that. Yeah. Yes. True. Yeah.
They have the potential, not only in acting, but even sports na vitu kama hizo.
Yes. Yes. True. Yeah.
But people are just seated there, like you're waiting for those white collar jobs, but they're never coming.
Exactly. Yes. I will say this. One, the person who is stopping you to be someone great, it's yourself. Yeah. Mi hukuwa nasema that I have four P's that always encourage me in whatever I do. And this one can encourage you whether you're an actor, director, writer, or maybe in sports, ama unataka kuwa daktari, or anything else that you want to be. One thing you have to have is passion. Find out what you're passionate about, because anything that you're passionate about, you will dedicate all your life into it. You understand?
Yeah,
So find out what your passion is. Another thing, after you've found what your passion is, move to the next P very quick, which is persistent. Yeah? Unataka kukuwa actor. Tafuta hizi magroup zote za Facebook, casting calls, actors wenye wame make it, you understand?
yeah, yeah.
Wa follow, be persistent. Kuna audition wapi, kuna workshop wapi, acting and all that. Be persistent. Ukishapata hiyo persistent, you move to the next P, which is patience. Hakuna mtoto anazaliwa leo Bro, na anakimbia.
Yeah, ni kweli.
Mtoto anazaliwa, anabebwa, alafu kidogo kidogo anaanza kutambaa, ndio mwishowe atakuja akimbie.
Kuna process.
So pia wewe be patient with your passion, be patient with your persistence.
Very true.
Si leo umeitwa role ndogo unasema "Ah, siwezi fanya. Mi mpaka niitiwe role kubwa ndio nifanye." And bado hujajenga jina. Have time to grow your brand, yeah?
Yeah, it's true.
After kukua hiyo na hiyo patience, pray.
Yeah.
Musema that wase wengi waona kupray si cool. Manze, kupray ni cool. Either you are a Muslim, exactly.
There is power in prayer.
Either you are a Christian, pray for your passion, pray for your persistence, pray for your patience, and pray, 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 pray. Na kila kitu.
And also act because God, Mungu saidia watu wanajisaidia pia.
Exactly. Si amepata passion.
Yeah, amepata passion.
Si ameanza kupersist. Wewe ukienda audition unaambia, Mwenyezi Mungu nashukuru hiyo chance umenipatia pale, nimefanya part yangu.
Persist, yeah.
I hope utanipatia kazi.
Na hata ukifail, don't stop there.
Ah, usi stop, keep on going.
Keep going. Keep on going.
Yeah, so it's passion, guys. Persistence, patience and prayer. Na utakuwa sawa.
That's good. So, tukimalizia, acha nikutoanishe kidogo.
Yeah. Eh, manze.
Unajua kuna mtu anauliza huyu jamaa kuna vitu unaonanga tu huku ni symbol ni nini trademark.
Eh. Yeah, but anyway, let me say this. The reason as to why right now I'm so much comfortable in putting studs, yeah, ni because inanionyeshanga that whatever my mother needs right now, I will give her.
Yes.
Because mi nilitobolewa masikio nikiwa mtoi sana, bro. Nilitaka kutobolewa masikio because nilikuwa na watch akina Nelly, akina DMX, na watch akina Isa manze.
Ah, eh.
Naona anasema, "Mam, nataka hii bandana. Nataka hii studs." Babangu hakukuwa for it. In fact, tulingoja wakati ametravel ndo nikaenda nikatobolewa masikio zikapona fiti, nika face discrimination.
Ah, eh. Ndio sasa,
Naweza sema hivyo because growing up as a kid na uko na pierced ears and when ni boy unaitwa msichana.
yeah, true. In the African society actually.
Exactly. Ukienda kwa family function, your uncles wanakuangalia like, "What the hell?" So ilinipatia moment yenye if my mother angeweza kunitoboa masikio nikaface pressure, na yeye pia alikuwa comfortable because pia alikuwa na atakio, unawezaje toboa mtoi masikio?
Yeah, I know. Being a mother,
So mimi saizi chochote yenye anaweza itisha na naweza mpatia, nampatia. Understand?
because she stood with you.
Because she stood with me, na plus kitu yenye mimi nilitaka alinipatia. Mimi nilikuwa na grow up kama msanii.
Ah.
Yeah? Na nilikuwa naona manzee inakaa cool. So pia wewe ukiona inakaa cool,
Yeah.
nimeachia hapo alama ya dukuduku.
Wacha wengine wajijazie.
Bana jo.
Lakini tumeshukuru sana. Maze, keep on going, keep on doing.
Asante manzee.
I believe there are some people who maybe who admire you, some people who look up to you.
Asante sana.
Na wewe uzidi pia kuvuta watu.
Thank you so much. Yes.
Si ukiwa pia kwa society, try to reach out to these young people, encourage them, pull them where you can, assist them because and I believe maisha ni kusaidiana.
True. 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 Kabisa.
Because hata wewe penye ulifika ulisaidiwa na msee. The same case na mtu pale nje. So nimeshukuru sana kwa come kwa show, zidi kufanya vitu big big na urudi ndani kwa show mzae.
Yes, manze. Ah, lazima nirudi alafu but before ni go,
Eh? Giselle kidogo.
manze, catch me every Friday on Maisha Magic East kwa Njoro wa Uba at 7:30 p.m. Na ukihata repeat iko saa tu 2 p.m. Na pia kwa wasee wenye labda Maisha Magic hawana madecoder.
Umeguzia Njoro wa Uba. Kuna karol unacheza cheza hapo ndani kama driver before.
Yeah, manze. Bana. Yeah, manze.
Hebu tu explainie kidogo as we tukiwind up sasa.
Oh, alright. Kwa Njoro wa Uba anafanya role ya jamaa anaitwa Mwadime. Mwadime pia yeye ni dereva wa Uber, but unlike the main character Njoroge, he's not persistent. Yuko ana change partners daily, saa zingine anasahau ako na gari ya mwenyewe, inachukuliwa hata iendi kazi.
Yeah.
Yeah, him, he's an IT expert, ni boy ametoka university and he wants to pursue, actually ako in the process ya kutengeneza app better kushinda yenye iko.
Yes. Yeah,
Yeah, so huyu ni ule msee yani naitwa Mwadime.
that is good. Keep on going.
Yes, manze.
So those guys, huyo amekuwa ni Simba. He's one of the guys ako katika Njoro wa Uba sahi. So unaweza muwatch every Friday na support because na believe kwa hii industry lazima ni support, hakuna kitu kingine.
Yeah, man. Yeah, manze. True.
And we are very much privileged to have you. Thanks so much.
Asante manze.
Hope to have you soon back with big things.
Na social media handle naweza patiana?
By the way, ulikuwa umesahau.
Facebook Simba Ndurya, Ndurya iko na Y, Ndurya. Twitter ni @SimbaNdurya, Instagram I am Simba Ndurya. Alafu YouTube Simba Ndurya. Cheers.
Asante sana.